Mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Watu watano wameuawa akiwemo mwanamke mmoja na wanawe wawili katika eneo la Liter na Kapkobil kwenye shambulizi jipya mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Wavamizi hao wanaosemekana kutokea kaunti jirani waliwapiga risasi na kuwaua watu hao akiwemo afisa wa kilimo David Sum.
Kwa shamba akivuna nini wimbi yake akitafutia watoto yake. Sasa mtu akatokezea tu kwa jirani anakuja kuua mtu mwenye innocent na ana nini, ana kitu yoyote na ana mpango yoyote. Sasa sisi tumesikia yani, kwa niaba ya mama, wa mama wote, mimi nimesikia uchungu sana, yani nimelia nimelia mpaka nikasema sijui nani atatusikia.
This must come to an end. We want to ask the minister and the IG if they've been defeated to contain the menace. We as Marakwet, we are calling for issuance of NPR to be brought back. Why is it that there is no NPR in Kerio Valley? Yet we have other places with NPR.
I don't even see why our parliamentarians are busy doing other things. This is a matter of concern, and it should be taken before National Assembly.
And nobody cares about them anymore. Today, it is actually the most paining moment in our history. For just a mother with her two children, Standard 6 and Standard 4, were just killed like that in their farm.
Pole sana kwa msiba ulio.